Asante Mungu uliyeabudiwa na baba yetu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Asante Mungu uliyemuita Musa awe chombo na mtumishi wako akawaongoza Israeli katika nchi ya jangwa mpaka kuwapeleka Kanaani. Asante Mungu, Mungu ambao ulikwenda na Daudi, ulikwenda na Hezekia, ulikwenda na nabii Isaya, ulikwenda na Yeremia. Asante ambaye uliomba kwa ajili ya dunia na kwa ajili ya ulimwengu. Manabii hao ndio waliosimama kwa ajili ya kazi yako duniani. Asante leo umetuweka sisi nasi tufanye kazi majira ya mwisho haya, siku za mwisho hizi, ili tuwakilishe watu wako duniani, maana umetufanya kuwa wafalme na makuhani, tukiwapatanisha wanadamu na wewe Mungu. Nalihimidi jina lako, nasema asante kwa sababu uko mahali hapa kwa jina la Yesu. Protokoli yote ya mbinguni iko mahali hapa kufanya kazi pamoja nasi. Uko umeketi pamoja nasi mahali hapa ili kusema na dunia. Marekani wanasubiri somo la leo, Uingereza wanasubiri somo la leo, kule China, Indonesia wanasubiri somo la leo. Watu wanatuma message wanasema tunashukuru. Nchi za mbali, Kongo wanasubiri somo la leo. E Bwana, Kenya wanasubiri somo la leo. Asante kwa kuwa kutokea mahali hapa, japo tunadharauliwa, tunaonekana si kitu, japo tunaonekana duni, tunaonekana dhaifu, lakini wewe Mungu unatujua. Hata Yesu alizaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe, kila mmoja alimdharau, kila mmoja aliona si kitu, lakini huyo ndiye mfalme wa ulimwengu wote. Lakini huyo Yesu ndiye Mwokozi anayeokoa dunia. Lakini huyo Yesu ndiye Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Yesu leo sema na dunia siri za ufalme wako, watu wasikie. Nini siri ya kupokea uzima? Nini siri ya watu kupona magonjwa? Nini siri ya watu kukutana na wewe? Sema na dunia, watu wanaosubiri Isaya Kapagi TV, useme nao Bwana. Asante viongozi wa serikali ambao wanasikiliza masomo hapa Isaya Kapagi TV. Asante kwa watu wa Mbeya ambao wanasikiliza Isaya Kapagi TV, Rungwe FM Radio 102.5. Asante kwa wote ambao wanafuatilia masomo mahali hapa, wanabarikiwa, viongozi wa nchi, mawaziri na wabunge. Asante wanaosikiliza injili mahali hapa. Wako watu wanapiga message wanasema somo la leo umeionya serikali, umetusaidia. Asante kwa kuwa Yesu wewe unatuheshimu, hata kama watu wanatudharau, lakini wewe unatuheshimu. Tunarudisha sifa na utukufu kwako, tunakuinua Yesu, uzidi kuinuliwa leo, kesho na hata milele na milele. Sema na dunia inasikia saa hii, ulimwengu na kusikiliza. Tupe dawa. Watu wanahangaika kwa mitume na manabii, hawajapata dawa ya matatizo ya magonjwa yao. Watu wanahangaika, wanapelekwa kwa waganga wa kienyeji, hawajafahamu siri ya kupata mafanikio. Wewe muumbaji wetu, sema, fungua siri, tupe, tufanyeje tupone magonjwa? Tuambie twende wapi, tukamwambie nani, twende kwa nani atupe uzima. Funua siri hizi katika jina la Yesu, wote tuseme amen. Karibu sana mnaosikiliza Isaya Kapagi TV kokote mliko, Marekani, Uingereza, kokote nchi ambayo wanafuatilia na injili hii. Mungu akubariki sana, Mungu akulinde sana kokote Ulaya ambako mnafuatilia injili hii. Naomba msisahau kushare na wengine, mnanibariki mnapozungumza na mnasikiliza mahubiri haya yanawajenga. Natamani sana muendelee kushare na wengine. Mungu awabariki sana, lakini msiache kusapoti injili hii. Ni gharama, tunahitaji sapoti yenu pale Mungu anapowagusa. Karibuni sana. Kutoa ni moyo wala sio utajiri. Usio mchango, ni wewe utakapojisikia kumchangia injili. Mungu akubariki sana. Namba zetu 0754 89 84 96. Namba nyingine Halotel 0613 0613522415. Halotel 0613522415. Isaya Kapagi Kajoro, utaliona jina hilo. Mungu akubariki sana. Ukipanda kwenye udongo mzuri utavuna mara 100, utavuna mara 90, utavuna mara 60. Karibu vile Mungu anavyokugusa. Somo letu la leo, ningesema labda nisiseme somo, ujumbe kwa ajili ya siku hizi za Pasaka ni huu hapa. Andika ujumbe kwa ajili ya Pasaka. Ujumbe kwa ajili ya Pasaka ni huu hapa. Meza ya Bwana ndiyo rungu la kuponya kansa, figo, kisukari, presha na magonjwa yote yaliyoshindikana. Wewe ambaye unateseka, Unaenda kwa waganga, unaenda huku na kule kwa mitume na bado hujapona. Nikupe dawa leo ambayo sijawahi kuihubiri hata mara moja, ni mara yangu ya kwanza. Jana nilipokuwa katika maombi marefu sana, nikapewa ujumbe huu kwamba niwaletee watu. Niseme ukweli, kibinadamu nilisema hizi ni siri za ndani, lakini Roho Mtakatifu kwa uzito kaniambia, waambie watu hii ndiyo dawa ya kuwaponya matatizo magumu wakiwa nyumbani mwao. Ujumbe wa Pasaka, narudia kwa mara ya mwisho. Meza ya Bwana ndiyo rungu la kuponya kansa, figo, kisukari, presha na magonjwa mengine yaliyoshindikana. Watu mnaosikiliza, Wakristo na watu wengine, umejaribu kwenda huku na kule kutafuta ukombozi wa tatizo ulilo nalo. Wakati mwingine daktari amekwambia nenda nyumbani, mrudishe mgonjwa wenu nyumbani akapumzike, manake ufe. Nina dawa leo kutoka mbinguni ambayo dawa hii ukiifuatilia inaweza kukuponya. Dawa hiyo ni meza ya Bwana, meza ya Bwana. Wakristo na watu wote mnaosikiliza, hata kama uko hospitalini, uko hoi, uko mautiuti, ukinisikiliza ukafanya ninachokufundisha leo, utapona 100%. Sasa basi, kuna desturi ambao zimeenea ulimwenguni kote, duniani kote, kwamba kula meza ya Bwana ni mpaka iliwe kanisani, kwenye kusanyiko la watu. Ni lazima kiongozi wa dini, yani mchungaji, aitengeneze meza ya Bwana, alafu ndipo watu washiriki. Na wote ndicho tunachokijua, kitu tunachokijua, meza ya Bwana huwa inaliwa kanisani kukiwa na watu wengi. Ndugu zangu, tumepoteza baraka nyingi kutoka kwa Mungu. Shetani ameendelea kutufunga sana, anatamba, wakati silaha nzito tunayo, kombora la kumwangamiza ibilisi tunalo, meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu mnaonisikiliza leo, meza ya Bwana zamani ilipoanza haikunyweka kanisani. Meza ya Bwana ilinyweka nyumbani kwa mtu, kwenye familia moja, na ilileta mafanikio makubwa sana. Na hili kama tungelijua leo, kula meza ya Bwana nyumbani, tunapokuwa nyumbani tungefunguliwa matatizo yetu yote. Ila watu shetani ametufunga, tunasema mpaka tuende meza iliyoandaliwa na mchungaji, hiyo ndiyo meza ya Bwana. Tusome Biblia katika Kutoka mlango ule wa 12, tuangalie Biblia inazungumza nini. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Biblia inasema ni Musa anaongea na kanisa la kwanza, lile nalo linaitwa kanisa la mwanzo. Sasa na sisi tunaita kanisa vivyo hivyo. Kutoka 12 mstari wa 3 mpaka wa 4. Mungu akamwambia Musa, sema na mkutano wote wa Israeli waambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Unaona, kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji. Hebu sikiliza maneno haya. Meza ya Bwana mwanzo ililika nyumbani. Hata leo wapendwa wangu, ni ruksa kula meza ya Bwana kwenye nyumba zetu, familia zetu, kutokana na umuhimu wake, kutokana na nguvu zake, kutokana na kipawa kilicho ndani ya meza ya Bwana. Damu ya Yesu. Laiti kama wazazi wetu, wachungaji wetu wa mwanzo wangelitufundisha umuhimu wa kombora hili, meza ya Bwana, wangetuambia pale mwanzo umuhimu na faida za meza ya Bwana, tusingesubiri tu Jumapili kwenda kula kanisani. Damu ya Yesu peke yake, kanisa lijue, damu ya Yesu ndiyo dawa ya akili zilizochanganyikiwa. Mtu kama umechanganyikiwa, kama unaishi na taira nyumbani, damu ya Yesu ndiyo dawa yake. Kama wewe umechanganyikiwa na msongo wa mawazo, kama wewe una virusi vya ukimwi, kama wewe una korona, kama wewe una matatizo yaliyoshindikana, kama wewe una sukari, kama wewe una presha, kama wewe una magonjwa mazito ya kutisha, kama wewe una hofu, kama wewe una wasiwasi, Bwana asifiwe.
Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu angelifahamu namna ya kuitumia damu ya Yesu, Ibilisi asingetunyanyasa kiasi hiki anachotunyanyasa. Watu wanaonewa, watu wanavurugwa na shetani na magonjwa na mapepo na maroho machafu ya ulevi, ya uzinzi, ya uasherati. Kumbe dawa yake ni meza ya Bwana. Kumbe dawa yake ni kula, kunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Yesu. Bwana asifiwe. Hebu niende mbali zaidi wapendwa, damu ya Yesu inafanya kazi ya ajabu sana. Farao aliwafunga Waisraeli, alienda baharini kwa wale maming water, au ningeongeza zaidi maming water spirit, yani maroho ya majini yenye sura ya mwanamke, yana nguvu sana yale maroho. Na Farao alienda kwa hayo maroho baharini. Kwa nini Mungu anamwambia Musa, nenda Farao yuaenda mtoni, mwambie awape watu wangu ruhusa? Kwa sababu Farao kila asubuhi alikuwa anaenda mtoni kupata chaji mpya kutoka kwa miungu hiyo niliyokuambia, ili azidi kuwafunga Wayahudi. Na aliagana na ile miungu kwamba ninawafunga Waisraeli, lakini mimi ninakupa wazaliwa wote wa Israeli, wanyama wa wanadamu na kila kitu. Hilo ndilo lilikuwa agano la Farao na shetani kuwafunga Israeli. Naongea nini? Naongea nini? Lakini Mungu alimwambia Musa, chinja mwana-kondoo mmoja. Alipochinja mwana-kondoo mmoja, kitu gani kilifanyika? Tutaona baadaye. Sikiliza vizuri mpendwa, tunapokuwa tunahubiri Injili namna hii, watu wanaokoka, watu wanapona, watu wanafunguliwa. Wakati mwingine tunapopewa kipawa na Mungu cha kuombea watu kwa karama, ishara na ajabu, wako viongozi katika madhehebu ya kwetu wakati mwingine ambao hawapendi vitu kama hivyo. Wako waganga katika miji ambao hawapendi vitu kama hivyo. Kwenye miji mbalimbali watakaa vikao na kusema huyu mtu ananyang'anya nyama zetu, anataka kufanana na sisi. Wanaweza kuwa ni viongozi wa dini ambao wamezoea kufanya kazi kipepo, wakakunuizia maneno kwa kichawi. Wanaenda kwa waganga kabisa, wanatoa kafara kabisa ya mtu, ya mtoto au watu. Wananena maneno, wanasema huyu mchungaji yuko chini ya kanisa langu, anajifanya jeuri, anataka kunizidi, ana karama zaidi kuliko mimi, ana watu wengi kuliko mimi, ana kanisa kubwa, anapata kipato kikubwa. Kwa hiyo huyu mkuu anaweza kwenda kwa hiyo madhabahu ya miungu. Japo wengi tunajua kila anayelitaja jina la Yesu anamtaja Yesu wa kweli. Wako watu wanamtaja Yesu kwa hila ili wapate vipato, fedha, maisha, chakula. Sasa wanaenda kwa mashetani, kwa waganga, kwa hila, wananena maneno ya makufuru na kusema mumfunge huyu. Wanalitaja jina lako. Anaweza kuwa kiongozi wako kwa dhehebu lako, akataja jina lako na kusema mfunge huyu, anajifanya na watu wengi, amenizidi. Inaweza kuwa ni dini fulani kubwa, wakazungumza maneno haya kwamba tunamfunga huyu, alewe pombe milele, akipata pesa zote ziishe kwenye pombe, asiolewe, asioe. Huyu mtu watu wakanena, anaweza kuwa baba mkubwa, baba mdogo, anaenda kwa mganga, ananena maneno ya makufuru namna hiyo, anakufunga. Ndugu zangu, maneno yana nguvu. Watu wanafunga, unafungwa na kazi zako hazitafanikiwa, wala kanisa halitaendelea. Utajitahidi kufanya mikutano na mikutano, utaweka semina kila mwezi hata tatu, watu hawataongezeka, kanisa litakuwa. Lakini wewe moyo wako utakuwa unajiuliza, kwani nimemkosea nini Mungu? Ukiangalia huku na kule, huoni kosa lolote, huoni jambo lolote ambalo umemfanyia Mungu. Ujue kuna watu wakubwa wakuu kwenye dini yako au tu kwenye mji wako hawakukutaka, wamekufunga. Dawa yake ni damu ya Yesu. Dawa yake ni meza ya Bwana. Sema meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kufa na kufufuka, ndugu zangu nisikilize vizuri, Ufunuo Yohana mlango wa 5 mstari wa 10, ametufanya sisi kuwa wafalme na makuhani mbele za Mungu. Kila mtu anayeitwa Mkristo amefanywa na Mungu kuwa kuhani, mfalme na kuhani. Sisi ni makuhani. Naongea na wewe Mkristo unayesikiliza somo hili. Pengine hujaenda kanisani, una muda mwingi kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya mateso, kwa sababu pengine ulifanyiwa unyama na mchungaji, alikulala bila mapenzi yako. Pengine ulifanyiwa uchafu na mshirika mwenzako, ukasema siendi tena kanisani, ukavunjika moyo. Nisikilize pale ulipo nyumbani, wewe ni mfalme, wewe ni kuhani. Yesu alipokufa msalabani, pazia la hekalu lilipasuka kupafungua patakatifu pa patakatifu, kwamba mimi na wewe tuna uwezo wa kuzipatanisha nafsi zetu na Mungu kupitia damu ya Yesu. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana Yesu. Wapendwa wangu, ukisoma Isaya mlango ule wa 61, Biblia iko wazi, mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu, anasema kwamba watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Sisi ni wahudumu wa Mungu aliye mbinguni, anayetoa chakula, hewa, maji na uhai. Wewe Mkristo unayenisikiliza, wewe ni kuhani, una uwezo wa kuipatanisha nafsi yako na Mungu kwa damu ya Yesu, kwa kula meza ya Bwana. Umelala hospitalini, hakuna mchungaji wa kuja kukutazama, hakuna mchungaji wa kuja kukutazama, kuja kukuombea. Yuko Msamaria Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Yuko Msamaria Yesu. Yesu atakupaka mafuta kwenye vidonda vyako kupitia damu yake, kwa jina la Bwana. Atakupandisha juu ya punda wake, maanake atakupeleka kwa watumishi ambao watakupa hekima na maarifa, ujue namna ya kutoka hapo upate kushinda katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, sema damu ya Yesu. Unaweza kujipatanisha wewe na Mungu akakuponya magonjwa kupitia meza ya Bwana, kupitia meza ya Bwana, kupitia damu ya Yesu. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo ruksa kula meza ya Bwana wewe na mume wako na watoto wako na wajukuu zako na wafanyakazi wako hapo nyumbani. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Ndugu zangu, kwenye meza ya Bwana kuna siri ambayo wengi hatujaifahamu. Hebu napenda nikwambie mpendwa, unaposhiriki meza ya Bwana unafanya nini? Unazishiriki siri zilizofichika ndani ya Pasaka. Unazishiriki nguvu za Mungu zilizotoka pale Kalvari, pale msalabani. Unaposhiriki meza ya Bwana, ndugu zangu wapendwa, kuna siri kubwa. Meza ya Bwana iko mpaka mbinguni. Meza ya Bwana iko mbinguni. Hii ni siri kubwa sana. Hebu ngoja nikupe ufunuo kidogo hapa leo, ili uone umuhimu wa meza ya Bwana na ni kwa nini shetani anajaribu kupingana na sisi tusile meza ya Bwana tukiwa nyumbani. Mungu alimuonyesha Abraham umuhimu wa meza ya Bwana. Mungu alimuonyesha Ibrahim umuhimu wa meza ya Bwana katika Mwanzo 14 mstari wa 18. Ibrahim ametoka kupigana vita. Hebu tusome Mwanzo 14 mstari ule wa 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu amemkuona Abraham ametoka kupigana vita, ameshinda, sasa anarudi kupigana vita. Hebu angalia siri inatokea hapa. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Tuseme mkate na divai, tuseme meza ya Bwana. Na alikuwa kuhani mkuu wa Mungu aliye juu sana. Melkizedeki huyo ni Yesu. Alipokutana na Ibrahim, kwa mfano wa Melkizedeki mfalme wa Salemu, alipokutana na Ibrahim alimletea meza ya Bwana, divai na mkate. Manake ile ilikuwa ni meza ya Bwana. Alijua umuhimu wa meza ya Bwana mapema, kwamba wanadamu watakuwa na uwezo wa kupona magonjwa iwapo wataitumia damu hii inayokupa Ibrahim tangu mapema. Wazaliwa wote watakaozaliwa kwa imani yako Ibrahim. Kuna siri nimeificha ndani ya meza ya Bwana, yani divai na mkate. Kila atakayeelewa siri hii Ibrahim, nimekuletea wewe. Atakayeelewa hatasumbuliwa na mapepo, hatasumbuliwa na magonjwa, hatateseka na umasikini, hatateseka na hali mbaya za maisha, hatafungwa ovyo ovyo na watu. Sisi sasa hatujui wala hatuelewi siri iliyo ndani ya damu ya Yesu. Ndio maana hatujui namna ya kula hiyo meza ya Bwana, Namna ya kuitumia damu ya Yesu. Jambo muhimu la kufahamu, ndani ya damu ya Yesu tunaposhiriki meza ya Bwana kuna siri ya kuondolewa laana alizozipokea Adamu. Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 13, amelaaniwa kila anayeangikwa juu ya mti. Yesu alizichukua laana zetu ndani ya mti. Elewa maneno ninayokuambia. Wanadamu ukiwaambia mganga amesema, ni rahisi sana kuelewa. Mganga amesema, wanatii. Wanadamu ni rahisi kusikia. Mtume na nabii amesema, haya watafanya kwa bidii yote. Hata wakiambiwa ukaoge maji mwezi mzima kwa kutumia maji ya Kilimanjaro, wataoga. Hayo yote ni feki. Halisia ni hii hapa, damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Usisubiri uende Jumapili kanisani, kunywa damu ya Yesu. Usiende kwa mtume na nabii ukapewe maji na mafuta na sabuni na foroto. Kunywa damu ya Yesu Mkristo. Yesu anarudi, tunaambiana vitu wazi wazi. Usije ukasema hatukuambiwa. Uko nyumbani kwako unasikiliza. Ndani ya damu ya Yesu, unapokunywa damu ya Yesu, unapokula mwili wa Yesu, unaushiriki uhai wa Mungu, unazishiriki nguvu za Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe kutoka mbinguni anadhihirika ndani ya miili yetu kwa upako sio kwa kawaida, kwa nguvu zisizokuwa za kawaida, anajidhihirisha mwenyewe, ili mradi unywe kwa imani, ukijua kweli na kunywa ni damu ya Yesu. Nitakwambia jinsi ya kufanya baadaye. Unapofanya vitendo hivi kwa imani, hakika nguvu za Mungu zinashuka ndani yako. Yohana 1 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, tuanzie mstari wa 12 mpaka 13. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Angalia mstari wa 13. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Tunaposhiriki meza ya Bwana, kuna nguvu ya kutuzaa upya, kuna nguvu ya kutufanya upya, kuna nguvu ya Mungu mwenyewe inapita ndani ya ile mzabibu tunaokunywa na ile mkate tunaokula. Ile nguvu inakuja kutufufua, inafufua kila kilichokufa. Mungu ana nguvu, hakuna cha kumsumbua. Mungu ana uwezo, hakuna cha kumbabaisha wala kumtisha. Yeye ndiye aliyemuumba shetani. Unapokula meza ya Bwana, unamla Mungu Kiswahili, unairuhusu nguvu ya Mungu inashuka ndani yako kufanya mabadiliko, kuleta uponyaji, kuleta uamsho mkubwa, kuleta ufunguo wa kufungua minyororo ya kishetani iliyotufunga. Waraka wa kwanza Petro mlango wa kwanza mstari wa 23 anasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo. Unapokula meza ya Bwana, ndani ya roho yako, ndani ya uhai wako kunaingizwa uhai wa kimungu, kunaingizwa nguvu ya kimungu inakufanya uzaliwe upya, uchukie kabisa mambo yote ya kidunia, uchukie dhambi, uione dhambi kama dhambi, uchukie matendo yote maovu. Ndugu zangu, tuko hivi tulivyo, hatupendi mambo ya kishetani. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu imetubadilisha, imetufanya tuwe hivi. Hatutaki dhambi, hatutaki disco dance, hatutaki ulevi, uzinzi na uasherati. Hakuna mchawi anayeturoga. Kwa nini? Ndani yetu tuna nguvu za Mungu, tunatembea na Mungu, yuko pamoja nasi. Piga makofi mbele za Bwana. Wakristo wengi wako hoi kiroho, hawana upako, hawana nguvu za Mungu zinatembea nao. Kuwa na nguvu za Mungu sio kuwa na hela tu. Kuwa na nguvu za Mungu sio kutembelea magari tu, sio kununua ndege ndio useme na nguvu za Mungu. Kuwa na nguvu za Mungu ni kuwasiliana na Mungu, ni kusikiliza Mungu anaongea na nini na wewe. Hayo mengine yanafuata. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Tafuta kwanza nguvu za Mungu. Nguvu zinapatikana wapi? Kwa kuzaliwa, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa damu ya Yesu, kwa kula mkate. Oyoyoyo, tunaposherehekea sikukuu ya Pasaka, hebu fanya mazoezi haya.
Kula meza Bwana, haleluya. Kunywa ukiamini maneno haya ni maneno ya kweli. Kunywa ukiamini maneno haya kupitia kufa na kufufuka kwake Bwana Yesu, Ibilisi shetani aliharibiwa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hebu nisikilize neno naliongea hapo, ni gumu kidogo. Kupitia kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, shetani baba lao, baba wa mashetani, anayewa control mapepo yote duniani na malaika waovu wote wako chini yake. Huyu shetani aliharibiwa pale msalabani na damu ya Yesu iliyomwagika pamoja na mwili wa Yesu ulioharibiwa. Na wewe na mimi tunapokula mkate wa meza ya Bwana, tunapoinywa ile damu ya Yesu, tunaharibu totally nguvu za giza katika miili yetu. Tunaharibu kabisa utendaji wa kipepo ndani ya miili yetu. Hebu angalia katika Yohana mlango ule wa 6, Yohana mlango wa 6, Yohana mlango wa 6 mstari wa 11, Yohana 6 mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema hivi. Yesu akasema, waketisheni watu mahali pale. Tuanze mstari wa 11. Basi Yesu akaitoa ile mikate. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutaliangalia hilo baadaye, tutaliangalia baadaye. Lakini shetani alihukumiwa, aliharibiwa. 16, Yohana 16:11, Yohana 16:11, neno la Mungu linasema, Yohana 16:11, Biblia inasema hivi kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mungu amemhukumu shetani kupitia damu iliyomwagika msalabani. Wengi hawajafahamu Yesu alikuwa ni Mungu Imanueli pamoja nasi. Ni Mungu aliileta nafsi yake ya pili ikaja duniani kwa uthamani wa mwanadamu ulivyo wa thamani. Mungu alishuka kutoka mbinguni akaja akasulubiwa wazi wazi ili mwili uharibiwe, damu yake itoke. Pale alikuwa anampiga shetani, alimpiga shetani katika mwili wake na akamhukumu shetani kwamba shetani hana kitu. Tunaposhiriki meza Bwana, tunamhukumu shetani kwamba hana kitu. Piga makofi kwa jina la Bwana. Hiyo ndiyo siri Ibilisi hataki tuijue. Nenda kale meza Bwana, nenda. Baada ya somo la leo nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Kashiriki meza Bwana kwa imani na kwa uaminifu. Shetani anakwenda kuhukumiwa kikamilifu ndani ya mwili wako. Yesu aliharibu nguvu ya mauti. Uwapi e mauti uchungu wako? Iwapi e mauti nguvu yako? Uchungu wa mauti ni dhambi, lakini hivyo vyote Yesu aliviharibu pale msalabani, pale Goligota. Tunapoushiriki mwili wa Yesu, tunapokula mkate wa Yesu, tunapokunywa damu ya Yesu, Waebrania 2 mstari ule wa 14, neno la Mungu linasema hivi, Waebrania 2 mstari wa 14, basi kwa kuwa watoto mmeshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Ukiona watu wanatenda dhambi ni kwa sababu hawauli mkate, hawainywi damu ya Yesu. Ukiona watu wanapenda penda kufanya dhambi, ukiona watu wanapenda penda kumheshimu shetani, shetani si lolote. Shetani alikwisha kuhukumiwa. Shetani hana nguvu tena kwa watu wa Mungu. Sema amina, sema amina. Hana nguvu kwa watu wa Mungu. Watenda dhambi wanasokomezwa kuzimu, kwenye moto, kwenye mateso na milele na milele. Kwa nini? Shetani amewashinda ndani ya mioyo yao tangu akiwa duniani mpaka kufa kwao. Wanajuta, wanalia jehanamu ya moto. Wakristo nisikilize, nguvu ya kumshinda shetani, nguvu ya kukifanya kiroho chako kiwe na nguvu kama Mungu. Maana Yesu alisema mtakuwa kama Mungu, mtakuwa kama Mungu mkiniamini mimi na kazi nizifanyazo mtavifanya kubwa zaidi kuliko hizi. Maanake nini? Tunaweza kutisha mataifa, tunaweza kufanya lolote, kusema lolote lililo katika mpango wa Mungu na likawa. Kwa nini? Tukiwa na nguvu ya damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Ukiwa unakula meza ya Bwana, unashiriki meza ya Bwana, Yesu, Mungu, Roho Mtakatifu wanakaa ndani yako. Anaki Hawawezi kukatisha kwenye mwili wako. Vipepo vya ngono, vipepo vya ushoga, vipepo vya ulawiti, vipepo vya ulevi haviwezi kukatisha. Kwa nini? Moto unatembea na wewe. Kwa nini? Moto umepatikana Yesu alipomwaga damu yake pale msalabani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, fuata maelekezo haya. Kula meza ya Bwana jioni, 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 jioni. Kula meza jioni, meza ya Bwana. Kula mkate, kunywa damu jioni. Bwana Yesu asifiwe. Unapokula meza ya Bwana kwa mpangilio na kwa utaratibu, ndugu yangu, utapata matokeo makubwa. Nimeonja, nimeona. Nimefanya, nimeona. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 11:24 anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Musa naye tumeona mlango wa 12 Kutoka mstari wa 24 kama sijasahau, anasema hivi: waambieni vizazi vyenu, fanyeni hivi mpaka wakati wote, waambieni vizazi vyenu kwamba hii ndiyo siku tuliyotolewa katika mikono ya shetani. Meza ya Bwana iliwatoa Waisraeli katika mikono ya shetani, katika mikono ya Farao. Na wewe kula meza ya Bwana kwa uhakika, na kwambia Mungu atafanya mambo makubwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andaa kwa utaratibu. Unaandaa juisi ya mzabibu, unachukua mzabibu, nitakueleza baadaye. Unachukua dhabibu kabisa, ziwe za Afrika Kusini, ziwe za Dodoma, ziwe dhabibu kabisa. Nikushauri usichukue madhabibu haya kwenye machupa ya ajabu ajabu haya yamechorwa msalaba. Hapana, weka pembeni hayo, kuna wadui waingia humo. Chukua mwenyewe dhabibu, zikamue dhabibu mwenyewe, nitakueleza baadaye. Ukisha kuzikamua dhabibu mwenyewe, na omba sasa kwa ajili ya ile juisi, iombee. Ukisha kuiombea ile juisi na mkate uliotengeneza, iombee kwa pamoja, mkiwa na familia, mmeimba sensi za rohoni, shiriki sasa. Chukua mkate ubariki, nitakupa maandiko baadaye. Chukua na ile juisi ambayo ya dhabibu ambayo ndio damu ya Yesu, ibariki, kunywa, utaniambia matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu wote wa mauti utaondoka ndani yako. Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5, aliyachukua masikitiko yetu, alichukua udhaifu wetu, alichukua unyonge wetu, alichukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unaposhiriki unajua kabisa hapa ninashika rungu. Hii damu ni rungu kwa shetani, huu mkate ni pigo kwa mateso na mapepo yaliyo ndani ya mwili wangu. Unapokunywa kwa namna hiyo, ile damu inaposhuka ndani ya mishipa yako inaenda kuvipiga hivyo viroho, inaenda kuyapiga mapepo, inaenda kuzipiga nguvu za giza, zote zinakimbia, zote zinaondoka ndani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We mwenye kisukari, sikiliza, tumia damu ya Yesu. Kaa na familia yako. We mwenye presha, tumia damu ya Yesu. Jitenge wewe na familia yako, tumia damu ya Yesu. Naona kuna familia ambayo inateswa na wachawi. Sijui ndugu zako ni wachawi, mimi sijui. Tumia damu ya Yesu, wala usikimbie mchawi. Mchawi ni takataka tu, ni kama sisimizi, hana chochote mbele za damu ya Yesu. Chukua damu ya Yesu na familia yako, kunywa damu ya Yesu kama nitakavyokuelekeza. Hakuna mchawi atakayekuchezea tena. Bwana asifiwe. Tunakumbuka Waisraeli walipokula meza ya Bwana, Musa alipowaambia wale meza Bwana, walimchinja yule mwana-kondoo. Walipokula usiku ule wa manane, Biblia inasema kwamba wazaliwa wote wa Farao, wale ambao Farao alimpa shetani kama ndicho kigezo cha kuwafunga Waisraeli, ayayaya, wote walikufa, wote walikufa usiku ule, wa wanyama, wa ng'ombe, wa nguruwe, wa wanadamu, mpaka kwa Farao mwenyewe. Ndicho kitakachotokea. Ndio maana nataka niwaambie watu, msicheze na watu wa Mungu, msicheze na watu wa Mungu wanaokula meza Bwana. Msicheze na watu wa Mungu waliopakwa mafuta na Mungu. Kuitwa mchungaji sio kuwa na kanisa kubwa na watu wengi. Kuitwa mchungaji ni kuchunga hata watu wawili, lakini una nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Msicheze na watu wanaokula meza Bwana. Bwana asifiwe. Wana Mungu, usishindane nao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wachawi wanakuja sana.
Lakini wamegonga mwamba. Tunakula meza ya Bwana, tuna upako wa Mungu. Hakuna mchawi wa kuturoga hapa. Bwana asifiwe. Unataka mtu asikuroge? Nani anataka mtu asimroge nyumbani kwake? Nani anataka asisumbuliwe na matatizo? Kula meza ya Bwana, mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndizo siri za ufalme wa Mungu. Matamko yoyote waliokutamkia, huyu asiendelee katika kanisa lake, alijifanya askofu, watu wameondoka wote kanisani, huna mtu hata mmoja. Kumbe ulinena maneno mabaya. Sasa kula meza ya Bwana kwa imani, wewe na mke wako na watoto wako. Sema kabisa, ninakula meza ya Bwana kwa ajili ya kuyapiga maneno yote mabaya niliyonena na wakuu wa dini. Utaniambia, shiriki meza hata wiki nzima, kila jioni kula meza Bwana, kila siku saba ukamilifu wa Mungu. Utaniambia utatoka, malaika watakujia kukwambia umefunguliwa, pesa zitakuja, baraka zitakuja, kanisa litainuliwa. Mshangilie Bwana. Vifungo vyovyote ulivyofungwa, ukitumia damu ya Yesu, meza ya Bwana, meza ya Bwana ina nguvu kuliko risasi. Meza ya Bwana, ukishiriki meza ya Bwana ina nguvu kuliko kitu kingine chochote. Watu hawajajua, mimi siendi kwa mganga wala sina mganga anayeniangalia, ninaangaliwa na Yesu. Kwa njia ipi? Kwa njia ya damu yake. Nashiriki meza ya Bwana, hakuna anayeweza kuniroga milele mpaka niende mbinguni. Bwana asifiwe. Hakuna mauti itatamkwa juu yangu ikafika. Utatuma mauti ije kwangu au kwa familia yangu, itarudi kwa familia yako. Kwa nini? Damu ya Yesu baba, damu ya Yesu mama. Tunatamba dunia hii kwa nini? Tuna damu, tumenyunyiziwa damu ya Yesu, tumeinywa, iko ndani mwetu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Magonjwa mengi yaliyoshindikana leo, katumie damu ya Yesu. Nataka nimalize. Umenielewa mpaka hapo? Umenielewa mpaka hapo? Sumu mbaya ya shetani ni damu. Damu ya Yesu baba. Meza ya Bwana ndiyo sumu ya shetani. Amewakoroga watu wa dini, amewapa meza za Bwana za ajabu ajabu, wanatengeneza vimikate vya ajabu ajabu havieleweki. Amewapa meza ya Bwana juisi ya ajabu ajabu imetengeneza kiajabu ajabu. Kakamue juisi mwenyewe ya mzabibu, kanunue Kariakoo au mahali popote panapopatikana juisi, panapopatikana hizo dhabibu, kanunue, kamua kwa mikono yako. Tengeneza mkate mwenyewe, usinunue bufalo la dukani, halina kitu hilo. Tengeneza mkate na kufundisha. Sasa uko tayari nikufundishe? Hiki ndo kiboko kwa shetani. Sema amina, sema amina. Wangapi wamefurahia somo hilo ninapomalizia? Wangapi anasema mchungaji umelileta kwa wakati wake? Fanya meza ya Bwana leo, utaniambia. Sasa kama itakusumbua nipigie simu, lakini hebu nikueleweshe. Katika Kutoka mlango wa 12 mstari wa 13 tumekwisha kusoma. Na meza hiyo utakayokula damu hiyo itatutenga na wazaliwa wote wa Misri na nguvu zote za Misri. Sasa namna ya kufanya kwa haraka. Jambo la kwanza, uwe safi. Uwe safi. Hakikisha mwili wako uko safi, nguo zako ziko safi. Unapoenda meza ya Bwana, manake unaenda kushiriki vitu vitakatifu. Andaa nguo zako vizuri safi, oga maji yako vizuri, chukua vyombo vyako, vibeseni vidogo vidogo viwili vitatu, weka mezani na weka pamoja na sahani yako nzuri, weka dhabibu zako zilizooshwa vizuri, unaziosha, unazitoa kwenye vile vimashiko yake, vimatawi yake, zioshe vizuri, weka ndani ya maji, zioshe, ziweke mahali salama. Sasa tayari kwa ajili ya kuzikamua. Lakini baada ya hapo kamua sasa, tumia kitambaa cheupe safi, unaweza kununua kitambaa kipya. Kamua zile juisi kwa kutumia mikono yako mwenyewe, zikamue zile juisi, weka ile maji ya juisi ndani ya chombo, bilauli au kitu kizuri safi, jaza humo, weka humo, inaweza kuwa nusu lita au robo lita kulingana na familia yako. Nirudie tena, chukua dhabibu zako safi za shilingi 2000, za 3000, 5000, zikamue. Kwa wenye mafriji nunua nyingi zaidi, hata 10,000. Zikamue kwa usafi mkiwa wawili. Unachukua hicho kitambaa, unaweka hizo dhabibu zako, zikamue, ziminyeminye, zikamue, ziminyeminye, zikamue, tupa ile matakataka, weka nyingine. Kamua juisi ile, alafu baadaye ichuje. Sema amina. Hiyo ndio juisi, weke pembeni, weka ndani ya jagi lako zuri. Njoo sasa kwenye mkate. Usiende kununua chapati dukani, usiende kununua mkate dukani. Nunua robo kilo ya unga, Ukinunua robo kilo ya unga, weka kwenye chombo chako safi. Nunua mafuta yako mazuri yanayotumia mbegu, mafuta ya mbegu ndio mazuri, au blubendi. Blubendi unaweza kuichemsha ili maji yawe kama mafuta. Kama ni mafuta mazuri ya alizeti, mafuta mazuri mengine mazuri ya mbegu ya yoyote ile, unayamimina ndani ya ile sasa unga ule, unaukoroga vizuri. Ukorogaji wake si kama kawaida. Unakoroga, unatoka kulia unaenda kushoto, unaenda moja kwa moja, unakoroga, usirudi nyuma. Ndo sheria zake. Hizi ndo siri za meza Bwana. Nenda mbele hivi, nenda mbele hivi, usisite site. Koroga hivyo, koroga hivyo mpaka lile tonge liwive vizuri. Ukiona aliwivi, ongeza maji kidogo. Koroga lile mpaka liwive vizuri. Usiweke chumvi, usiweke mayai, usiweke kitu chochote. Ndio maana inaitwa mkate usiotiwa chachu. Ni peke yake mafuta na mkate usiotiwa chachu. Ukishakoroga sasa, umewiva ule udongo, ule unga umewiva vizuri. Chukua ule sasa lile donge, weka mkononi kwako, huku na shukuru, huku naimba wimbo wa tenzi za rohoni, unaimba jina la Yesu, unaimba, unaimba, pige pige kama unatengeneza vile vibamba vya zamani. Lipige pige namna hiyo, litokee duara kama chapati, alafu litengeneze vizuri pembeni, liwe duara zuri la kupendeza. Angalia kusiwe na mpasuko wowote, lisiwe nene sana, linazidi chapati kidogo, linazidi chapati kidogo lile duara la mkate. Sasa lichukue. Kwa wale ambao mnaangalia kwenye Isaya Kapagi TV, nimewaonyesha kila kitu, mtaona mkate unakuwa kama chapati na uivaji wake kama chapati, umekuwa safi, umekauka safi. Ndani yake kuna unga peke yake, bila chumvi, bila chochote, na mafuta. Oya, unga ni Yesu mwenyewe, mafuta ni Roho Mtakatifu. Sema amina, sema amina. Sasa ukishamaliza, kama una ovena yako, weka sasa ndani ya ovena. Subiri, unachungulia kidogo, unachungulia mpaka unakuta umekuwa mzuri, umeiva kabisa. Au kwenye jiko la mkaa, weka vizuri mkaa chini na juu kidogo, sio mwingi, ili usije ukaungulia. Angalia polepole, unawiva polepole, unakauka polepole. Ukishakauka sasa utoe, uweke kwenye sahani nzuri, funika kwa kitambaa. Usifunike kwa chombo, hapana, funika kwa kitambaa. Hautakiwi tena ulowe uwe na unyevunyevu, unatakiwa uwe mgumu. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Baada ya hapo tayari juisi iko hapo ya mzabibu, mkate uko hapo tayari. Shikana mikono na watu wa nyumba yako, au weka mikono mbinguni na watu wa nyumba yako. Omba sasa, sema: Bwana Yesu, ulisema katika Wakorintho wa kwanza 11:24, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sisi nasi tumetengeneza juisi ya mzabibu hii, sasa iwe damu ya Yesu. Tumetengeneza mkate huu, sasa uwe ni mwili wako Yesu Kristo. Karibu ushiriki pamoja nasi. Soma andiko la Kutoka 12:13. Baada ya kusema hivyo, chukua andiko muhimu hapa, Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka 27. Vivi hivi akautoa mkate, akashukuru, akawapa, akasema, twaeni mle. Kwa hiyo wewe kiongozi wa familia, baba au mama yeyote, kiongozi wa familia, chukua ule mkate baada ya kuombea, beba mkate mikono yote miwili kwa heshima, inua juu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kushiriki mwili huu wa Kristo Yesu. Amina. Unaumenya, unawapa watu wanashiriki kipande kidogo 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 kidogo. Wakishamaliza mzunguko, na wewe unamalizia wa mwisho, wewe kiongozi. Baadaye ukishamaliza wote wameumung'unya, wamemaliza kwa heshima. Unaweza kuwa mmepiga magoti mahali hapo kwa heshima ya Mungu, maana hapo tayari mbingu zimeshuka. Fahamu malaika wameshuka. Fahamu hapo tayari mapepo yanatetemeka, roho za kuzimu zinatetemeka. Sasa tayari wanajua leo tunaondoka. Ukisha kushiriki ule mkate, chukua tena ile sasa damu ya Yesu, inua juu, sema vivi hivi tena. Yesu akashukuru akasema, hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Twaeni mnywe, wape wanywe. Unaweza kuwa na tuvikombe tudogo tudogo namna hii, ukawamiminia, ukawamiminia, kunywa, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu. Wakishamaliza wote familia yako, mwisho sasa simama wote, Ita jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Leo anza kutamka magonjwa uliyo nayo. Sema amina. Sema sasa leo magonjwa yameondoka, kutolewa kumeondoka, kutooa kumeondoka, wizi wa kuibiwa pesa zangu kumeondoka. Mimi nasema hivi ndugu zangu, nyie mnaoibiwa pesa madukani, mnaibiwa pesa kwenye biashara zenu, hamli meza ya Bwana. Wakati umekula meza ya Bwana umemaliza, tamka matatizo yote leo yameisha, leo yameisha, magonjwa yameisha, sukari imeisha, ulema umeisha, mapepo yameondoka. Leo mimi ni mzima. Tuonane tena Jumapili ijayo. Waweza kunipigia simu 0754 89 84 96. Bye bye.